Kwa hiyo Yesu akikuponya inatakiwa ujue ulikotoka ni wapi. Tatizo la wanadamu, hatutunzi kumbukumbu. Leo mtu akiwa anaumwa, ana kichomi, akiombewa akipona, baada ya wiki moja hawezi kuelewa kinachoendelea. Jamani, amina kubwa. Na ndio maana kuna upagani mkubwa kwa watu waliookoka. Jamani, amina kubwa. Lazima tutunze kumbukumbu. Ulikuwa mjamzito, lakini ukaomba kwa Yesu akakusaidia katika ule ujauzito ukazaa vizuri. Utakapozaa vizuri, huo muujiza utunze. Amina. Si kwamba limepita hilo, huo muujiza utunze. Biblia inasema palikuwa mtu mmoja alikuwa anaitwa Daudi. Daudi aliingia katika nchi, alitangaza jambo, akasema sitakufa bali nitaishi niyasimulie matendo makuu ya Mungu aliyonitendea. Yapi? Makofi kwa Yesu. Kuna matendo makubwa ambayo Mungu alimtendea kule nyuma, sio mbele. Kule nyuma kuna mambo alimtendea, lakini katika yale mambo aliyomtendea alijitahidi Daudi kuyatunza. Jamani, nilikuwa na wangu wa kichwa, lakini nilipomuita Mungu alinisaidia katika kichwa hiki. Akatunza katika faili lake la kumbukumbu, akatunza. Baadaye akawa anauma mgongo, Yesu mwenyewe akamponya ule mgongo. Akachukua faili lake la kumbukumbu akatunza kwamba Mungu ameniponya mgongo. Nimeenda kwa matabibu imeshindikana, nimeenda kwa waganga wa kienyeji imeshindikana, lakini nilipomuita Yesu aliniponya mgongo. Daudi akatunza. Watu walimtafuta kumnyonga na kumua. Si jambo la kawaida wala si jepesi. Unaposikia Daudi anasema sitakufa, maana yake palikuwepo na mtego wa kifo. Amen. Palikuwepo na mtego wa kifo, lakini akasema sitakufa enyi wanadamu, bali nitaishi ili nipate kuyasimulia matendo makuu ya Mungu. Kwa hiyo
Hakushtushwa hata kidogo na Daudi. Daudi alipomkabili Goliati akamwambia, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Mungu, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Siku hii ya leo Mungu atakuua mkononi mwangu. Daudi alikimbia kumwelekea Goliati. Kwa haraka alirusha jiwe kwa kombeo lake. Jiwe lilimpiga Goliati kwenye paji la uso, na mwanamume shujaa Goliati akaanguka chini. Mungu alimsaidia Daudi kumshinda Goliati bila upanga wala vazi la vita. Wakati Wafilisti walipoona kwamba Goliati alikuwa amekufa, walikimbia kwa hofu. Waisraeli wakashinda vita. Daudi alimwamini Mungu na Mungu akailinda Israeli. Na kwa rahisi hivyo Daudi akaliua lile jitu la kutisha Goliati. Kila mtu alistaajabu ushujaa wa Daudi, lakini itoshe kusema hapo Mungu alidhihirisha ukuu wake. Tangia hapo Daudi aliingia katika utumishi wa Mfalme Sauli. Hakurudi tena kuchunga kondoo wa baba yake.
The Storybook.
Yesu alipomsaidia akamponya, alianza kuyatangaza matendo makuu. Ukisoma Zaburi mpaka alifika mwisho wa kutunga nyimbo. Nyimbo alitunga nyimbo mpaka mtu anakaa anatulia, anakaa anatulia, anatulia kabisa, anatunga wimbo anasema, Bwana asante umeniponya kansa. Bwana asante umeniponya kansa.
Pigie Yesu makofi. Sasa hapo tungekuwa na kinanda hapo, wangeingiza kibiti kizuri cha kuendana na sauti yangu. Haleluya. Mpaka mtu anatunga wimbo, anatunga wimbo kufuatana na tatizo alilokuwa nalo, anatunga wimbo, anaanza kuimba. Ukisoma vitabu vya kitabu cha Zaburi kinakuonyesha Daudi jinsi ambavyo alikuwa akisimulia matendo makuu ya Mungu na kuyasimulia kwa nyimbo. Ni nani wa kutunga wimbo wa matendo ya Mungu aliyomtendea? Jamani, amina kubwa. Hakupoteza network, hakupoteza kumbukumbu zake, kumbukumbu za matendo makuu ya Mungu aliyomtendea. Jamani wa Tanzania, Biblia inasema wana macho lakini hawaoni, wana masikio lakini hawasikii. Tuna macho tunaona, yako Mungu anayetutendea zaidi yaliyowashinda waganga wa kienyeji. Yako Mungu aliyetutendea yaliyowashinda matabibu. Hawa manesi hawa wa hospitalini walishindwa, daktari mkuu alishindwa. Mimi niliambiwa mke wako hatajifungulia kwa sababu njia yake ni ndogo. Lakini nilipomwita Mungu, Mungu akasema hakuna vya njia ndogo. Nikisema atajifungua, atajifungua yeye mwenyewe. Lakini niliambiwa na daktari kwamba haitawezekana, ni watoto watatu tu atafunga. Lakini leo kuna watoto 6 na kuna wani, hakuna kuchelewa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mwambie jirani yako uwe na furaha. Hata kama uko katikati ya vita, mwambie uwe na furaha. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna magonjwa yaliyoshindikana, na kama yajatokea kwako, unaona ninayoyasema labda sio yenyewe, subiri wakati ufike, yakidondoka juu yako, Yesu akakuponya, ndipo utakapojua haya. Lakini wako wanaojua, wako wanaoelewa, wako wanaoelewa, wako yaani hapa ukiwaamsha, anza kuporomosha shuhuda, anza kusema matendo makuu Mungu aliyokutendea. Nakwambia hivi, tutakesha na kesho tutakesha. Jamani, mimi nakubwa. Kwa hiyo yako mambo ambayo Mungu mwenyewe ametutendea, lakini unapotendewa jambo usipoteze kumbukumbu, usipoteze network, usipoteze. Ulikuwa uzai, ulimwambia Mungu naomba uzao, amekupa, lakini tayari umeshapoteza. Hapo ndipo Mungu tunapofika wakati wa kumuomba akasema, mumenichosha na kelele zenu, kwa sababu nikifanya ili amtunzi kumbukumbu, nikiwatendea ili amtunzi kumbukumbu. Wanadamu tukijua Mungu wetu anafanya mambo makubwa, hata na yale aliyotutendea tukiyakumbuka na yaliyoko mbele yakitokea, tutajua Yesu atatenda, tutajua Yesu atafanya, tutajua Yesu atatengeneza. Kama miaka ya nyuma alikuwekea njia, watu walizuia njia, wakaweka uzio, wakasema hutapita hapa. Yesu akaja akaweka njia. Hata na kesho wakiziba njia, Yesu atatokezea njia. Na ndio maana nasema hivi, mwanadamu yote asinichanganye changanye mimi. Kwanza mimi sio wa duniani, mimi ni wa mbinguni. Sasa utamchanganya changanya mtu wa mbinguni, heri ukamchanganya aliyeko duniani, lakini wa mbinguni huwezi ukamchanganya. Sema mimi kubwa. Na ndio maana naambia hivi hivi kwamba hata mvua ikikosa hakuna kumtafuta Mungu na kumkamata kabari. Umtoe wapi? Hata mvua ikikosa hakuna kumshtaki Yesu, kwa sababu si wa duniani, ni wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo tutunze kumbukumbu. Kutotunza kumbukumbu ni chanzo cha kuleta matatizo tena. Yaani Mungu akikufanyia moja. Amen. Nyie watoto tulia kwa heshima. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu akifanya mfano, nitoe mfano. Ulipata ajali ya mguu. Sasa ule mguu ukavimba. Ukaenda hospitalini, wakaweka visimenti, ikashindikana. Na mwisho wake Ukaanza kuona sitaje, sio funza, enda wanaziita chawa, chawi, chawa, mwisho wake mpaka unaanza kuona chawa zinaanza kutembea juu ya kisimenti pale, lakini mguu hauponi. Umeenda kwa waganga, wamekwambia ukileta kanga mpya nyeupe mguu wako utapona. Umepeleka kanga nyeupe na mguu haujapona. Jamani, amina kubwa. Jamani, amina kubwa. Umeenda kule ikashindikana, lakini ulipoenda kwa Yesu ukasema, Baba naomba unisaidie, Baba naomba unisaidie, Baba naomba unisaidie, Baba naomba unisaidie. Inataka kudondoka lile jamaa, rudisha kidogo. Baba naomba unisaidie, Baba naomba unisaidie. Na Yesu mwenyewe mwaminifu, baada ya wiki ya kwanza ukaanza kusikia maumivu yanaanza kukimbia. Baada ya wiki ya pili ukaanza kusikia uvimbe unaanza kurudi. Baada ya siku ya ngapi, mwisho wa mwisho unastukia mguu umefanyaje? Umepona. Inatakiwa utunze muujiza huu, utangaze dunia nzima, sio kijijini. Enendeni ulimwenguni kote mkatangaze makuu ya Mungu wetu wa mbinguni, sio Tanzania tu, ulimwengu wote. Nenda ukatangaze, jameni, mimi nilikuwa ni mgonjwa lakini nilipata ajali. Unajua kuna ajali za kipepo, kuna ajali za kichawi, kuna ajali kabisa. Ukitegewa ajali ya kichawi ukaanguka, mkuja kupona huo mguu ni shida, mpaka Mungu mwenyewe asimame na aonekane na usike. Sema amina kubwa. Pakihusika waganga wa kienyeji hawataweza kusaidia ule mguu kupona. Pakihusika matabibu hawataweza kuponya ule mguu, mpaka Yesu mwenyewe hahusike, kwa sababu aliyehusika katika ajali ni shetani mwenye mapembe, aliyetoka mbinguni, aliyeshushwa mpaka kuzimuni. Kwa hiyo anayetakiwa kuhusika katika ile ajali na katika yale maumivu ni Yesu mwenyewe. Shetani alihusika na Yesu anatakiwa hahusike mara pale upate kupona. Wangapi wananielewa? Mungu awabariki. Sasa ukimuita Yesu mwenyewe akakuponya na ule mguu ukaponywa kwa kutumia mikono ya mitume na manabii, utagendoka na gila. Tunza muujiza huo. Amen. Tunza muujiza huo. Wakati mwingine nenda unatangaza na imani yako iongezeke mara 7, mara 70 tena. Kwa hiyo naomba kitu kimoja. Kwa nini Yesu anatenda muujiza? Yesu anatenda miujiza kwa sababu anataka watu waamini. Maana tangu mwanzo kuna watu walikuwa waamini, lakini siku ya kutenda muujiza, wakati Lazaro amezikwa kaburini, siku ngapi? Siku ngapi? Ni siku 3, ni siku 4? Siku 4. Amina. Siku 4. Amina. Sasa alipotenda ule muujiza akafufuka Lazaro. Hey, wamama wakasema, hey, huyo ndiyo Yesu, ni mwana wa Mungu, huyu ni Yesu, ni mwana wa Mungu. Wengine wakasema wa Mungu aliye hai ameagizwa kutusaidia. Wengi wakaamini bila kufunguliwa Biblia, wengi wakaamini bila kusomewa kitabu, wengi wakaamini kwa miujiza wengine. Yesu anapotenda muujiza kwako, anataka imani yako ikue. Jamani, amina kubwa. Kuna mwaka fulani niko na ubiri. Kuna mwaka fulani kuna vitu vilikuwa vinanisumbua sumbua. Mara nakuja kuamka nakuta humu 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 kuna vichomi vichomi. Sasa najiuliza, hivi vichomi kuna visu, kuna nini? Nakuja tena siku tatu kichwa. Sasa hiki kichwa chenyewe hivi sitakufa. Yaani hapo mwanzo nakuja nakufa. Jamani, amina kubwa. Baada ya wiki kama mbili nasikia kama miguu inauma. Vipi sitakufa? Jamani, amina kubwa. Hasa wakati nasumbuliwa na tumbo, nikasimama nikasema, Bwana, mimi ni mtu wako, wanijua vyema, lakini sijihesabiki kana kwamba 100% mimi ni mtakatifu, mimi ni mkosaji, rehema zako zije kwangu, lakini naomba unisaidie katika magonjwa yanayonisumbua. Jamani.
Siku ya kwanza, siku ya pili, nikasikia maumivu ya tumbo yanakimbia, yakakimbia, nikapona. Pakaja kichwa. Kichwa kilipokuja papa papa, nikasema huyu jamaa anakwenda mbinguni huyu. Sababu atakwenda mbinguni kabisa. Nikasema Baba, naomba unisaidie. Kuna kipindi nilikuwa na wangu wa kichwa mpaka kuja kupona, mpaka nitapike. Kama sijatapika kichwa kijapona. Nikagundua hapa kuna rafiki yangu aliyejifanya ni rafiki yangu, kumbe ni adui yangu. Nikaingia kwenye ombi nikaomba, kichwa kikaondoka. Sasa hivi vitu viwili vikaniongezea imani. Vikaniongezea imani. Yaani vikaniongezea imani. Sasa nikasema, nilishtukia naongea mimi mwenyewe, nikasema, Bwana Yesu, kumbe hata jambo lolote likitokea unaweza, na litakalotokea kesho utaweza. Uliyeweza juu ya tumbo utaweza na juu ya kichwa, na chochote kikitokea hata kwenye kidole, Yesu utaweza. Nikaongezeka kiimani zaidi. Jamani, amina kubwa. Sasa baada ya muda pakatokea ka ugonjwa kingine. Nikasema tena, wewe kama mgonjwa wewe umechelewa, ni bora ukakimbia. Yesu aliyeniponya tumbo nitapona na hiki. Yesu aliyeniponya kichwa nitapona na hiki. Bwana Yesu asifiwe. Na leo anasema yoyote awezaye kujenga uadui pamoja na mimi, aliyeweza kukimbiza ugonjwa wa tumbo ndiye atakayemkimbiza na adui hiyo, hata na adui yako wewe. Jamani, amina kubwa. Kwa hiyo Yesu anapotenda muujiza, anafanya muujiza ili uamini. Imani yako iongezeke. Ulikuwa na katoto kanaelekea kufa, kanachumika mlio, yaani mpaka we mwenyewe unatakiwa ulale naye, lakini unakasukuma kule, unasema sogea Bwana, maana wewe ni wa moto, wewe ni wa moto. So ni katoto kako, lakini umeshawaza kwamba katakufa, lakini ukamwita Mungu, Mungu akaondoa moto kwake na akamponya yale magonjwa. Lengo lake ni kwamba mama, Mungu anataka ongezeke kiimani, kwamba lolote litakalotokea hatatenda aliyetenda leo ndiye atakayetenda kesho. Yaani mimi ndio maana mimi sibabaishagi na dunia. Hamna, haiwezi kanibabaisha. Naomba na wewe isikubabaishe. Jamani, amina kubwa. Naomba magonjwa yasikubabaishe. Aliyetenda leo. Kwa hiyo uamini, tusipoteze matendo makuu ya Mungu anayoyatenda. Unakuta mtu alikuwa na mapepo zaidi ya 200. Kuna watu wengine tulikuwa tunaomba nao mpaka pepo linasema sisi tuko mapepo 8 tuko ndani mwake. Yaani lile la kwanza lilipoondoka likaenda likaleta 7 na lenyewe likaongezeka yakawa 8, yote yakawa 8. Unakuta mtu ana majini 8 yako ndani, lakini unapambana naye, anakuja, pastor, naomba nisaidie, ninakufa hapa. Unapiga mapepo, pigwa majini, pigwa jini la kwanza, Maimuna kata, sijui Somuana, sijui nani, unakata kabisa mapepo, majini yote yanamtoka. Yanapomaliza kumtoka, wiki ya kwanza anaingia kanisani, anasema nina ushuhuda. Anasimama hapa anasema, mama, jamani, kanisa lote pigeni makofi. Kanisa tunapiga makofi, wachungaji tunapiga makofi, mchungaji anapiga makofi, viti vinapiga makofi, vyombo vinapiga makofi, maua yanapiga makofi, Biblia zinapiga makofi, watoto wanapiga makofi. Wiki ya kwanza anasema namshukuru Mungu, nilikuwa na majini 7, lakini 7 yakaongezeka moja, yakawa majini 8. Namshukuru Mungu, majini yote yameondoka, niko huru, niko huru. Tumpe Yesu makofi. Wiki ya kwanza hiyo. Wiki ya pili pakitokea jambo jingine linamwangusha. Anashindwa kuelewa aliyeondoa majini 8 ndiye atakayeondoa na lile lile. Jaribu la pili linamwangusha. Ameshindwa kuelewa aliyetenda la kwanza ndiye atakayetenda la ngapi? La pili. Nataka niwaambie jambo. Ukiona una tatizo, umemuomba Mungu ameliondoa, imani yako iongezeke. Lolote litakalotokea tena mbele, aliyeondoa la kwanza ndiye atakayeondoa la pili. Jamani, amina kubwa. Jamani, amina kubwa. Jamani, amina kubwa. Kama Uzai, ukamwomba Mungu akakupa uzao, na baadaye ukamzaa mtoto, na mtoto wako akakua ni binti. Binti kaenda kaolewa, na yeye kakosa uzao. Usimkamate binti yako ukampeleka kwa mganga wa kienyeji. Amini tu, aliyekupa uzao wewe ndiye atakayempa mtoto wako. Amen. Ndiye atakayempa mtoto. Mungu akitenda muujiza, usipoteze kumbukumbu. Hapo ndipo tunapoharibia.
Ameni, amina kubwa. Mungu wetu wa mbinguni awabariki.